Bwana, mambo vipi Beka?
Fresh, inakuwaje mzee?
Mzuka.
Good good.
Bwana, ushaikula pilau?
Sana.
Ushaikula pilau?
Mara nyingi tu.
Hivi kitu gani unakipenda sana kwenye pilau?
Kwenye pilau? Ah, kwenye pilau mimi napenda manyama yale.
Nyama.
Manyama nyama, yes.
Ni kiungo gani kwenye pilau unakichukia?
Eh bwana, kuna kiungo kimoja hivi sijui yani kinabadilishaga ladha pilau kabisa, sio kinini kile. Yani kama kikaroti sijui hiki, yani, lakini sio karoti.
Karafuu.
Sio kama pilipili hoho inafanana lakini sio pilipili hoho. Kama vidude fulani hivi, sio vimarage vibichi, sio vinini. Ah, vinabadilisha ladha, si vipendi kinoma. Yani vile vikiwa kwenye pilau sili.
Au sio?
Kabisa.
Ulishai kupanga?
Yeah.
Ulishai kupanga.
Yeah.
Kero gani ambayo unaikumbuka ilikukwaza? Ya mwenye nyumba ya?
Mimi nadhani nishai kupanga, lakini sijai kupanga nyumba chumba. Napangaga nyumba nzima mara nyingi. Na sasa hivi toka nimeanza kupanga, nimepanga nyumba yangu mpaka sasa hivi nimepanga nyumba yangu ya pili. Lakini nashukuru Mungu, watu baba wenye nyumba wote, hakuna mtu ambaye ashai kunipa kero aina yoyote ile.
Kwa sababu tu umekuwa star, au sio?
Hapana, inawezekana labda kwa ajili ya ustaa wangu kwa sababu wananiheshimu, lakini mimi pia niko smart. Mtu kila akija anakuta mazingira yake yako safi, ndio kwanza anaendelea kuya brand au kubrand mjengo wake. Hawezi kuongea zaidi, atakuwa ananipenda na ananipunguzia hata kodi.
Okay. Bwana, sijakupa hongera mzee.
Nashukuru sana, utanipa baadaye.
Safi. Sasa bwana, wewe mnajua na mtoto.
Yep.
Hivi kumposti mtoto wako kwenye Instagram au kwenye mitandao ya kijamii, hii inakuwa ikoje kwako?
Inakuwa iko sawa, tunamtengenezea mazingira kwa sababu unajua siku hizi biashara nyingi tunafanyia kwenye simu. Kwenye bila, kwa hiyo unapomfungulia akaunti mapema ya Instagram, manake baadaye siwezi kujua atakuwa nani, labda mfanyabiashara au mwimba muziki au mwigizaji, atakuwa anatumia akaunti yake kwa ajili ya kupromote mambo yake. Kwa hiyo tunamtengenezea mazingira kuanzia saizi mpaka baadaye akija kukua, akikuta iwe tayari imeshanona, manake na followers wengi na vitu vingine. Lakini watu wanatakiwa wajue tunapofungua akaunti za watoto sio kwamba ndio tunafungua akaunti za watoto, tunafungua akaunti za watoto na za benki pia. Yeah.
Hivi tunapoambiwa uharibifu wa maadili, nini maana yake?
Uharibifu wa maadili. Uharibifu wa maadili ni kama kufanya vitu ambavyo viko nje na tamaduni za kabila labda au tamaduni za Tanzania, tuseme sheria zile kuvunja. Hiyo ndio uharibifu wa maadili.
Bwana BEKA FLAVOUR, mimi nimezoea kukusikia na sauti fulani hivi, lakini sijazoea kukuona ukiwa katika swala zima la kushirikiana shirikiana na watu. Hii ikoje?
Kushirikiana kwenye nini yani?
Yaani katika nyimbo.
Featuring collab.
Yeah.
Vipo. Mimi mwaka jana nimeshirikiana na watu wengi sana. Wengi sana nimeshirikiana nao. Mimi mwenyewe wimbo ambao nilimshirikisha mtu ulikuwa mmoja tu, Tuesare, ambao nilifanya na Busy Babylon.
Ndio hicho.
Nilimweka Busy, nilimshirikisha. Lakini nyimbo nyingi nilishirikishwa na kina Bonge la Nyau, wakina Chemical, wakina wasanii wengi tuseme. Na wengine wakubwa nyimbo zao zikutoka, nadhani mwaka huu zitatoka. Lakini wengi zaidi walikuwa underground. Niliweka mwaka jana kwa mwaka wa kusaidia wasanii wachanga ambao wanatamani kuwa kama mimi au kuwa zaidi yangu. Kila mtu ana ndoto yake unajua kwenye muziki. Mimi nilikuwa natamani kuwa hapa nilipo ili niweze kuendesha familia yangu, maisha yangu kupitia muziki. Kwa na wengine pia wapo wana vipaji na wanatamani kuwa kama mimi ili waendelee kupata mkate wao kila siku kupitia muziki. Lakini wanakosa channel ya kutoka. Wanaamini kabisa kwamba nikifanya collab na msanii ambaye kanitangulia yuko juu, naweza nikapata fan base fulani ambayo itanisupport. Kwa hiyo nimekuwa nikiwashika mkono wengi sana mwaka jana na nimewasaidia kwa kiasi fulani. Kuna wengine ambao walifanikiwa wamepata channel kidogo, kuna wengine walifeli kabisa. Ni system ambayo nimeifanya. Kwa hiyo mwaka huu kidogo utakuwa na mabadiliko mengine. Collab ni nyingi sana mwaka huu. Zipo ambazo nimeshirikishwa pia na wasanii wakubwa na mwenyewe ambazo nimewashirikisha tu, lakini huwa sipendelei sana kufanya sana sana featuring na mtu kwa sababu naamini sana, japokuwa watu wanapenda kuona ladha zinachanganyika, yani kwamba msanii fulani na msanii, lakini nafanya hivyo kwa sababu yao nitafanya nao, lakini sio mpenzi sana kufanya collab.
Yeah.
Ni mtu sana wa kufumua mwenyewe madude, ni mwanzo mwisho.
Nawaona watu watatu mbele yangu.
Yeah.
Na kuona BEKA FLAVOUR, namuona Asley, namuona na Mbosso pia.
Yeah. Yeah.
Sitaki kuzungumzia sana hichi kitu kwa sababu nikisema hivyo labda nije tu katika swali langu moja kwa moja kwamba kuna kitu chochote hapa ama maandalizi yoyote ambayo mtakuja kufanya kati ya wewe, Asley pamoja na Mbosso
Yeah. Yeah. Ikitokea tutafanya. Ikitokea labda mtu mimi sijawahi kukaa na kufikiria kulete kitu kwamba bwana inabidi nitengeneze ngoma, lakini ndani akae Asley, Mbosso labda na Enoki.
ambayo itakuwa na watu.
Sijawahi kufikiria, lakini sijajua wengine nao huko wanafikiria. Inawezekana kuna mtu anafikiria.
Basi itakuwa kuna kakitu hapa.
Kwa hiyo hamna kitu, tuko sawa. Sio lazima. Si mnaona mimi sijafanya collab sana hata na wasanii wengi. Yaani mimi kumshirikisha mtu sijawahi. Mara nyingi yani nimshirikisha Mr Blue tu basi. Japo zipo nyimbo ambazo nimeshirikisha tu zitatoka, lakini sijawahi kuitoa. Nimetoa moja tu, zingine sijatoa, nitatoa baadaye. Kwa hiyo unakuta wengine wameshafanya fanya sana collab na watu wengine.
Mwaka huu nadhani kinaweza kikatokea kitu. Sio lazima nishirikiane nao wote. Naweza kumshirikisha hata mmoja tu, labda Enoki au Maromboso au Asley au wao mkatia mtu akataka kunishirikisha mimi, hiyo inaweza katokea. Lakini sio kwa asilimia zote kwa sababu ni mipango. Tunapofanya featuring tunaangalia na nini tunatengeneza kwa ajili ya watu, kutakuwa na utofauti gani. Ukizingatia sisi watu ambao wanatuzungumzia tushafanya mziki miaka mingi wote, kwa hiyo inabidi tutengeneze kitu cha ajabu sana mpaka mtu aone utofauti, lakini haitaleta maana kama nafanya kitu kile kile.
Bana, mimi najua muda umekwenda matiti na wewe una kazi zako nyingi za kufanya, lakini swali langu la mwisho, nyuma yako na upcoming.
Yeah. Nyuma yangu.
Yaani nyuma yako wewe kuna upcoming wapo vipi?
Wapo. Yeah. Wapo kwenye ramani na wapo kwenye ramani, tunawatengenezea mazingira kwa sababu ni uvumilivu pia. Uvumilivu unatakiwa sana kwenye kila kitu, hasa muziki. Muziki unataka sana uvumilivu. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wananiangalia na wanategemea mimi nitawasogeza sehemu na uongozi wangu na management yangu. Kwa hiyo tutakaa, tutafikiria, ikifika time naona sasa wewe ndio wakati wako kwenda, tutajaribu kumsogeza kwa Tanzania, wakimsupport kwa nguvu zote, akifika sehemu basi ndio itakuwa safari yake. Tutafanya hivyo kwa kila mtu ambaye yuko nyuma yangu.
Kongole sana BEKA FLAVOUR.
One love.
Bana, nikutakie maisha mema sana katika sanaa ya Bongo Flava, au sio?
Pamoja mzee baba, one love, one love, one love.
Pamoja sana.
Mia.